Hospitali ya Taifa ya Rufaa Bugando imepokea mashine nne mpya za kisasa ambazo zinaifanya Tanzania kuwa nchi ya pili Afrika kwa ubora wa mitambo hiyo, ikitanguliwa na Afrika ya Kusini. Ni mashine za kupima maambukizi ya damu na makundi ya damu, ambapo Tanzania nzima zimefungwa katika kanda ya Ziwa na kanda ya Mashariki, kati ya kanda sita zinazotaraji kuwa na mfumo huu mpya.
Mashine zote zimeshafungwa na zimeshaanza kutoa majibu. Naomba nichukue nafasi hii kutoa mrejesho wa idadi ya vipimo ambavyo mashine zimekwenda zikisimikwa kanda baada ya kanda, lakini mpaka sasa hivi tumeweza kufanya vipimo 61,674 tangia mashine hizi zilivyoanza kupima, na tumeshaanza kupata uzoefu. Kwa hivyo tunategemea sasa hivi kasi ya upimaji itaendelea na tutakuwa tuna uwezo wa kupima zaidi.
Waziri wa Afya, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu ndiye mgeni rasmi katika uzinduzi wa mashine hizi.
Kwa sababu lazima tuwaonyeshe Watanzania tofauti. Inasema ina uwezo wa kupima sampuli zaidi ya 500. Zamani ulikuwa unaingiza mashine uliokuwa nayo sampuli, kwa sababu wananchi wajue kwamba hela zetu zimetumika vizuri.
Kwa ELISA, kwa ELISA plate moja tofauti. Zamani tulikuwa tunatumia mfumo wa ELISA, mashine zipo, plate moja ile ilikuwa inakuwa na sampuli 88 ambayo sio automatic, yani anakaa mtu anafanya kwenye bench.
Ambapo sio automatic, ni manual.
Sasa mfano ukilinganisha na nyuma, ukifanya plate tatu ilikuwa sampuli 256 kwa siku moja. Sasa hivi wamerun sampuli 1056 kwa siku, na bado kuna uwezo wa kurun zaidi ya hapo.
Kwa siku.
Na baada ya hapo ukawa ni uzinduzi na maelezo ya serikali kutoka kwa Mheshimiwa Waziri.
Serikali ya awamu ya tano inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli iliahidi Watanzania kuboresha huduma za afya ikiwemo kuhakikisha uwepo wa dawa, vifaa na vifaa tiba. Kwa hiyo leo tumezindua hizi mashine za kisasa kwa ajili ya kupima maambukizi ya damu lakini pia na makundi ya damu. Wataalamu wametueleza kabla ya mashine hizi tulikuwa tunatumia mashine za manyo ambazo kwa siku nzima walikuwa wanapima sampuli za damu labda kama 200, 250. Lakini kwa uwekezaji huu ambao serikali ya Mheshimiwa Rais Magufuli imeufanya, ina maana kwa saa moja tunaweza tukapima sampuli zaidi ya 500 ndani ya saa moja kutoka sampuli 250 kwa siku.
Huduma ya damu ni bure kama ambavyo tunapaswa kuchangia bure kwa kujitolea.
Majina naitwa Mwajuma Abedi, nimetoka kata ya Mahina, mtaa wa Kagomu. Nimependa kuja kuchangia damu, kwani damu ni haki ya msingi kwa upande wangu mimi, kwa sababu naweza kumwokoa mama na mtoto, hata mtu mwingine. Yaani mimi naweza nikasema kwa wale wanayonitizama, hebu njooni wakina mama, vijana na wale ambao wana uwezo wa kuchangia damu waje wachangie damu kuokoa maisha ya wanadamu wenzetu pia.
Anaitwa Nelson Msabizi Kababa. Ni mkazi wa kata ya Kahama, wilaya ya Ilemela. Nimependa tu kuja kuchangia damu ili kuokoa maisha ya wenzangu wanaoteseka. Wito wangu ni kuomba tu Watanzania wote wajitokeze kuchangia damu. Ila tu elimu inatakiwa itolewe, elimu kwa wingi ili watu waelewe umuhimu wa hicho kitu.
Tujue kwamba tukichangia damu tunaokoa maisha ya watu wengi sana, sana sana sisi wanawake. Wanawake wengi tunapoteza damu wakati wa kujifungua, wengine tukiingia katika siku zetu tunapata overbleeding, inabidi tuongezewe damu. Kwa hiyo sisi kama wanawake tukichangia damu tunakuwa tunawainua hata wanawake wengine ambao wako katika matatizo ili tuweze kuokoa maisha yao.
Awali mashirika ya vifaa tiba ya Abbott na Immucor yalizungumza ushirikiano wao katika hili.
Today, there's 117 million donations being donated worldwide. With the technology that's changing all over the world, one thing that doesn't change, and that is the need for blood.
This is a certificate saying Immucor is very proud to celebrate the official grand opening of National Blood Transfusion Service of Tanzania on June 14th, 2019.
Ni miongoni mwa mashine 24 kati ya zilizowasili nchini kwa ajili ya huduma katika kanda sita, na shughuli ya uzinduzi ilifanyika siku ya mchangia damu duniani. Mimi ni Ed Mwaliruta, barmedastv.